Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa An-Nur Online TV, nikukaribisha. Ni siku nzuri, ni siku murua sana tukiwa na baraka ya mvua. Siku hii ya leo Jumapili nzuri ya tarehe 18 tupo katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, ambapo ndio kilele cha mashindano ya kuhifadhi Qur'ani Tanzania nzima. Naizungumzia Aisha Sururu Foundation ambao siku hii ya leo wametimiza mashindano yao ya 19 ambapo ndio kilele. Washindi mbalimbali wa mikoa mbalimbali wapo hapa, lakini pia kuna mashehe mbalimbali watahudhuria katika mashindano haya. Kikubwa tu mtazamaji, kuwa na mimi ili kupata kuona watoto wakisoma Qur'ani, watoto wakifanya vizuri katika musaba huu. Naitwa Nasra Pembe, tuungane kuanzia mwanzo hadi mwisho wa matukio haya.
تدعوهم إلى الهدى لا يسمعوا وتراهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون. خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين.
حسبك. الملك يومئذ لله يحكم بينهم، فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم.
الملك يومئذ لله يحكم بينهم، فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك
والذين كفروا
والذين كفروا بآياتنا أولئك لهم عذاب مهين.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا فأولئك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون.
فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به وإنما حسابه عند ربه
فإنما سوى إن.
فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين.
أحسنت.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, mwenyeji wetu kakaangu Sheikh Alhaj Musa Salum, Sheikh Ali Muhidin Mkoyogole, mzee wangu, naibu kadhi mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Alhaji Nuhu Mruma, Sheikh Othman Kaporo, mkurugenzi wa taasisi ya kuhifadhi Quran, Sheikh Adam Mwenye Pingu, Sheikh wa wilaya Ilala, mbunge mstaafu wa jimbo la Kibaha Vijijini mkoa wa Pwani, kaka yangu Hamud Abu Juma, Sheikh Ali Kizigero, katibu wa baraza la mashekhe katika mkoa huu wa Dar es Salaam, Sheikh Abdul Wakat, mjumbe wa baraza la mashekhe, Sheikh Abbas Ramadhan Abbas, mjumbe wa baraza la mashekhe mkoa wa Dar es Salaam, mama yetu Hajat Bi Aisha Sururu, mwenyekiti wa Aisha Sururu Foundation, na Bi Hajat Zubeda, mkurugenzi wa Amani Foundation, mashekhe na viongozi wote mlioko hapa, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, nianze kwa kurejea tena kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata fursa hii adhimu mchana huu wa leo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kunipa fursa ya kuja kumwakilisha katika jambo hili kubwa na katika wakati huu mkubwa. Walikuwa wako watu wengi wa kuweza kuja kumwakilisha, lakini akaona kwamba mimi ninafaa kuja kumwakilisha katika siku hii ya leo. Alhamdulillah. Kazi iliyofanyika hapa ni kazi kubwa, na sisi sote tuliokuwa tukitazama tumeridhika ya kwamba walimu, vijana wetu, mashekh, lakini kwa umuhimu mkubwa waandaaji, kwa maana ya taasisi ya mama yetu Bi Aisha Sururu Foundation, mmefanya kazi kubwa sana na Mwenyezi Mungu atakulipeni malipo makubwa zaidi inshallah. Sheikh wa mkoa, wakati huu ni wakati wa Qur'an. Mwenyezi Mungu katika Qur'an ameshatuambia na mengi yanayobainisha, lakini na mimi nipate fadhila kidogo ili wazee wangu walimu waliotufundisha kina Sheikh Mkoyogole wajue vijana wao alhamdulillah tunajikongoja kongoja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Shahri Ramadan min al-huda wal furqan. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kashatutanaibishia kwamba wakati tulionao ni wakati wa Qur'an, kwa sababu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani Pamoja ameshatwambia pia na ulazima wake mwezi huu kufunga, kutiba alaikum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kwamba sisi tumefaradhishiwa kufunga, na baadaye akatuambia kwamba katika huku kufunga kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ndio mwezi ambapo Qur'an imeteremshwa. Kwa hivyo haya mambo mnayoyafanya wakati huu ni mambo makubwa sana, na kwa namna ya ukubwa wake haya yote yaliyosemwa hapa kuwa ni changamoto katika risala iliyosomwa kwa mgeni rasmi Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninaamini kwa uzito wa mambo haya mnayoyafanya hasa kwa wakati huu mkubwa yatapata suluhu insha Allah. Mheshimiwa Mkuu, shekhe wetu wa mkoa huu wa Dar es Salaam na shekhe wetu naibu kadhi mzee wetu Almuhidin Mkoyogore, mimi si msemaji mkubwa hapa, lakini niliona nianze na maneno yale kisha nikupeni salamu nyingi sana kutoka kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kama alivyokwisha kusema msemaji kwamba alitamani sana awepo kwenye hafla hii, na yeye ni mpenzi sana wa Qur'ani, na yeye ni mpenzi sana wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa sababu ya kazi kubwa inayofanyika kule Dodoma siku ya leo ya kumbukumbu na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai na maisha ya aliyekuwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli hayati, viongozi wetu wanakutana kwa ajili ya kufanya kazi ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo viongozi wetu wapo kule wakiongoza jambo lile, wakiongozwa na Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu mpenzi, mama yetu mpendwa, Mama Samia Suluhu Hassan. Na nimefurahi kwamba kwa baraka za Qur'ani iliyosomwa hapa, msoma risala na uongozi mzima wa Aisha Sururu Foundation mmetunuku fadhila hizi kwa kumwomba Mwenyezi Mungu zote zimwendee Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan ili aweze kusukuma vyema gurudumu la maendeleo la taifa letu. Asanteni sana. Sasa kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa Kassim, niombe tu kwamba risala iliyosomwa nitaifikisha kwa mikono miwili kwa heshima kubwa na taadhima, na ninaamini majibu ya yale ambayo kwamba mmemwandikia mtayapata. Lakini vile vile mmenituma nimfikishie salamu, yeye azifikishe salamu kwa Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. Hilo pia vile vile nitamfikishia. Nimalizie maneno yangu kwa kuwapongezeni sana Aisha Sururu Foundation, kina mama wote wa mkoa huu wa Dar es Salaam, lakini mashehe wetu na viongozi mbalimbali. Kazi hii mnayoifanya ni kazi kubwa sana, na sisi tunajua mnaifanya kazi hii katika mazingira yaliyokuwa magumu sana. Ukitazama hapa, hata haya mazingira mliyoyaandaa yanathibitisha kwamba mmejipanga vyema pamoja na changamoto nyingi mlizo nazo.
Sasa na mimi nimevutika sana na wasomaji waliosoma hapa, na nisingependa nikose fadhila za mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Wakubwa, mniruhusu mzee wetu Sheikh Ali Muhidin Mkoyogole na Shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam kakaangu Sheikh Alhad Musa Salum, nitoe zawadi ndogo kwa niaba yangu kwa hii leo, lakini kwa niaba ya aliyenituma pia vile vile Mheshimiwa Waziri Mkuu, na kwa niaba ya viongozi wetu wote akiwemo Mheshimiwa Rais mama wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Wakati vijana wanasoma pale, nilikuwa natazama na kusikiliza kwa makini sana, na nimeambiwa wapo 23 waliosoma hapa leo. Basi mniruhusu nitoe zawadi ndogo sana kujazilizia katika zile zawadi kubwa na nzuri zilizotolewa na taasisi ya Aisha Sururu Foundation kwa kushirikiana na wahisani na wafadhili mbalimbali, na wote tumewasikia na tunawashukuru sana kwa kukuungeni au kutuunga mkono katika jambo hili kubwa. Kwa hivyo zawadi yangu ndogo ni fedha, ili hawa vijana pamoja na yale mapesa mengi watakaokuwa wameyapata, basi uongozi unaohusika naomba ni ukabidhi kiasi cha shilingi 500,000, ili hii 500,000 hii hawa vijana wakitoka hapa jioni wakati wa kufuturu waweze kununua juice na kujipongeza kwa kazi kubwa na nzuri walioifanya.
Takbir, takbir, takbir.
Shukrani ya vijana wetu, basi inshallah. Kwa hivyo nashukuru, maana wakati naomba ile ruksa nilikuwa na watazama wakubwa pale, naona walikuwa wanapeta wananiambia endelea, endelea, endelea. Alhamdulillah. Kwa hivyo baada ya kuyasema haya, nisirefushe mazungumzo kwa sababu mazungumzo yote yameshafanywa na wasomaji wetu, lakini na wazee wetu wameshazungumza hapa. Mimi niwatakieni kila la heri. Mwenyezi Mungu atujalie saumu zetu na funga zetu ziwe zenye kukubalika. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika harakati zetu. Mwenyezi Mungu awaongoze vyema viongozi wetu, hususan Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan katika kulisukuma mbele gurudumu la maendeleo la taifa letu. Na sisi tunaomsaidia insha Allahu Taala tuweze kufanya kazi kwa juhudi, bidii na maarifa ili kukidhi haja na matakwa ya Watanzania. Asanteni sana, wabillahi tawfik wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Qasim Ayub Salim, natokea Kigamboni, ni mshindi wa mashindano yetu ya leo haya ya Bi Aisha Sururu. Nashukuru alhamdulillah, nimeshika nafasi ya kwanza katika mashindano ya leo. Nauzungumzia kwanza kabisa kwa kushukuru, lakini pia vile vile najipongeza mwenyewe kwa sababu ni juhudi zangu binafsi nilizokuwa nikizifanya usiku na mchana katika kuhakikisha nifanye vizuri katika mashindano kama haya. Kwa hiyo najipongeza vizuri. Vijana wenzangu na washauri wawe kama mimi, wahifadhi kama mtu hajahifadhi, lakini kama ikiwa mtu yupo mbali kabisa hana mpango wa kuhifadhi Qur'ani, ahifadhi, kwa sababu ndio mwongozo wa maisha yetu na ndio kitabu ambacho Mwenyezi Mungu ametuletea kiwe ndio dira yetu katika maisha yetu. Kwa hiyo na wanasihi waingie katika jambo hili la kuhifadhi na kutumikia kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mimi ni Sheikh Othman Ali Kaporo, mwenyekiti wa Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani Tanzania na pia ndiyo mratibu wa mashindano ya kimataifa na tunzo zake. Kwa ukweli mashindano ya leo yaliyosimamiwa na Bi Aisha Sururu Ni mashindano yaliyoonyesha kiwango cha hali ya juu sana, kiwango cha hali ya juu katika tandhimu, yani mipango yake yote, kuanzia unapokewa mpaka hatua ya mwisho haya mashindano yanaisha. Kwa ukweli unajihisi faraja na unahisi kwamba kweli Qur'ani imefanyiwa kazi vizuri. Mashindano mazuri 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 sana kabisa. Nampongeza mama yangu na namwombea Mwenyezi Mungu azidi kumpa uhai mrefu ili aweze kufanya mambo mazuri kama haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Jina langu naitwa Isha Ramadhani Ali Makongo. Wengi wananifahamu kama Isha Mashauzi. Kwanza kwa kuanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kunipa kibali cha kuwepo hapa leo. Ni siku ambayo nilikuwa naisubiria kwa hamu tokea niliposikia kwamba kutakuwa kuna mashindano ya Qur'ani kwa siku hii ya leo tarehe 18. Kwa hiyo kwanza niseme ni mara yangu ya kwanza kuhudhuria nikiwa mkubwa, yani nikiwa Isha Mashauzi. Zamani nilikuwa nikihudhuria wakati nasoma madrasa, tulikuwa tunakwenda, tunashindana, tunasoma kaswida kwenye maulid na nini. Lakini kwa mara ya kwanza ndo nimehudhuria leo, lakini nimehisi kama nafsi yangu nilikuwa naidhulumu nafsi yangu, kwa sababu sawa mimi ni mwimba taarabu, lakini taarabu hainifanyi nikaacha kusoma Qurani. Taarabu hainifanyi nikaacha kufanya vitu ambavyo vinafatakiwa kwenye dini. Taarabu hainifanyi nikawa najitenga na jamii. Na ni mtu mmoja ambaye najikusanya sana na jamii, najiweka nao sawa, na ninavyo vyuo takriban viwili au vitatu ambavyo tunapeana company. Lakini nikimzungumzia Bi Aisha Sururu, naweza kusema ni mfano wa kuigwa kwa wanawake ambao wamekaa majumbani. Tuweze kuitangaza Qurani. Tukitangaza Qurani tunatangaza vitu vingi, lakini pia kwa wazazi ambao tuko na watoto tunalea wa kwetu ama waume zetu au ndugu zetu, ni vyema tukawahamasisha. Kiukweli mimi mwenyewe nilikuwa natamani pale atajwe mtoto wangu Ibtidai ya Ali ndo mshindi, labda wa pili, wa tatu au wa kwanza. Lakini hata walioshinda pia naweza kusema ni wanangu, sababu mimi binti yangu ana miaka 18 sasa hivi. Kwa hiyo tuzidi kuwahamasisha kusoma Qurani, kwa sababu tukiwahamasisha kusoma Qurani kuna vitu vingi vitakuwa vifanyiki. La kwanza, uhalifu utakuwa hakuna, kwa sababu mtu atakuwa na imani na kitu ambacho anakisoma au anakijua. Tukisoma Qurani, tukiwahamasisha watoto na watoto pia watakuwa wanafuata mifano kwetu sisi. Lakini pia tuwahamasishe ili waweze kuingia kwenye Qurani, waweze kuwa mifano bora kwa hata kwa ndugu zao wengine. Kwa hiyo niwaambie wanawake wenzangu Waislamu, tujitokeze tunaposikia kuna mambo ya Qurani, kuna mashindano, kuna nini. Wengi wao wameshazoea kwenda kwenye mavichen party, kwenye nini. Ukimwambia Qurani mtu anasema anasikia uvivu. Lakini ni vyema tukajitoa sasa ili tuweze kuitangaza dini yetu ya Kiislamu, na walokuwa sio Waislamu pia tuweze kuwa pamoja. Ni hivyo tu, nawatakia Ramadhani njema.
Naitwa Mwanaidi Bakari Hassan, ni katibu mratibu wa mashindano ya Qur'ani upande wa kina mama. Kwa mashindano ya mwaka huu yalikuwa ni ya ushindani sana. Watoto alhamdulillah wamehifadhi kiasi cha kwamba majaji ilikuwa kazi kumpata mshindi, inabidi ufanye hesabu kali, kwa sababu kila mtoto alikuwa amefanya vizuri, wanaachana kwa pointi tu. Kwa hiyo alhamdulillah tunaenda vizuri na ushiriki ulikuwa mzuri. Watoto wetu walikuwa ni 600 katika mkoa wa Dar es Salaam waliochukua fomu, lakini pia tumefanya michujo katika mikoa 22 yote bara na visiwani. Kwa hiyo alhamdulillah mashindano yetu mwaka huu yalikuwa mazuri, na tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie mwakani tufanye vizuri zaidi. Lakini pia tunahamasisha wazazi kuwasimamia watoto wasome Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ndio maadili, Qur'ani ndio mwongozo, Qur'ani ndio msingi wa maadili mema katika vizazi vyetu. Mtoto ambaye amehifadhi Qur'ani hawezi kuwa na maadili mabaya, kwa sababu Qur'ani ina mafunzo yote. Kwa hiyo vizazi vyetu vitakuwa vizuri. Kwa hiyo tuendelee kuienzi Qur'ani, tuendelee kuwahimiza watoto kuingia madrasa, lakini hata kina mama wasome Qur'ani, kwa sababu wao ndio walezi na wao ndio viongozi. Na sisi Aisha Sururu Foundation huwa tunafanya mashindano ya kina mama kwa mkoa wa Dar es Salaam.
Takriban mikoa mitano sita hivi hamkuifikia kwa mwaka huu, labda ni kwa nini?
Naam. Kutokana na ukwasi.
Tulitamani tuifikie mikoa yote, lakini tuna imani mwakani tutaifikia, lakini Mwenyezi Mungu akiweza kutuwezesha, kwa sababu kuzunguka nchi nzima inahitaji upate fursa ya fund.
Matumaini yangu makubwa mtazamaji, utakuwa umestafidi na mashindano haya yaliyokuwa mazuri na yaliyokuwa yanapendeza zaidi. Mashindano ya Bi Aisha Sururu nchi nzima, naizungumzia Tanzania nzima, ambapo leo ndio kilele chake. Lakini umeona mabinti wakitoa wakisoma Qur'ani, lakini wavulana wakisoma Qur'ani. Lakini pia zuri lililokuwa hapa eneo hili kwa siku hii ya leo ambayo limejitokeza ni ile washiriki waliokuwa hawaoni. Mtazamaji, ni jambo zuri kweli kweli, wakitokea visiwani Unguja huko wameshiriki vilivyo na wameshinda, mashallah. Lakini wewe mtazamaji una hali nzuri, una afya, kwa nini na wewe usichukue fursa hii kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha? Nikushukuru tu kipekee kutokea hapa Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam. Sina la ziada. Naitwa Nasra Pembe, mpaka wakati mwingine. Asante.